Ukiona mtu yeyote yule amepunguza mawasiliano na wewe na mlikuwa meanza labda kwa jambo fulani, jua ya kuwa kuna aina fulani ya uhusiano umeanza kuporomoka. Hello? Hello? Kwa vile vile kati yetu sisi na Mungu tunaweza kutengeneza uhusiano wetu na Mungu kwa njia ya maombi. Lakini aina ya maombi ya viwango vipi vitakavyotupa matokeo makubwa ya kumwona Mungu? Kwa kadri unavyouona ukubwa wa Mungu kwenye maisha kwako, ndivyo ambavyo utakavyoona matokeo makubwa kwenye maisha kwako. Nisikilize ninachokwambia. Kuna watu wanaona matatizo kwenye maisha kwao, si kwamba waombi, wanaomba, lakini kuna namna ambavyo walichokipa kipaumbele ndicho kinachowapa matokeo au ndicho kinachowapunguzia spidi ya kupata matokeo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uko tayari tuangalie dalili ya pili? Dalili ya pili. Dalili ya pili inasema, kama maisha yako hayajawa darasa kwa watu wengine, jua kwamba unahitaji kwenda viwango vingine. Hello? Kama maisha yako hayajawa darasa kwa watu wengine, jua ya kuwa kuna vitu hauwezi kuviona vinatokea kwenye maisha kwako. Njoo shughulika na aina ya viwango ulivyo navyo. Njoo angalia kwamba maisha yako yanahitaji kitu gani kiweze kutokea. Wangapi wanaelewa kitu tunachozungumza hapo? Okay. Wewe ni baba, wewe ni kaka, wewe ni mama, wewe ni bosi, wewe ni yeyote yule katika jamii inayokuzunguka. Je, watu walioko chini yako wana kipi cha kujifunza kutoka kwako? Wakati nafundisha hili somo niliwahi kuambia watu ya kwamba uwe mpole, uanze kujifanyia tathmini binafsi, ila uwe mpole. Fanya urafiki na mtoto wako, nenda muulize, eti mwanangu, mtoto ambaye tayari amekomaa au ndugu yako ambaye unajua amekomaa akili, mwambie tu kiurafiki, je, kwenye maisha yangu umejifunza kitu gani kutoka kwangu? Akikwambia hakuna, usikasirike. Rudi kwa ajili ya kutafuta kujua kwa nini. Tunaweza ukaitwa baba kwenye familia, lakini kuna watu hawajawahi kujifunza au hawajawahi kuona umuhimu kwa nini unaitwa baba. Umebanwa kwenye viwango ulivyoko, kuna mahali umerizika kukaa. Haujatafuta aina ya mabadiliko kutoka mahali ulipo na kwenda mahali pengine. Na ndio maana utaweza kukuta ya kuwa kuna vijana wengi wanaweza wakawa wameoa, toka wameoa au toka wewe umeoa au umeolewa. Kuna aina ya mitizamo ya ujanani kabla hujaoa bado unatembea nayo. Kwa hiyo hauwezi kuwa unatoa elimu hata kwa yule ambaye hajaoa. Kila kikuangalia anasema, hivi ndoa ndio hivi ipo kweli? Huyu jamaa ana tofauti gani na mimi? Mwambie mwenzako hama viwango ulivyoko. Kwa hiyo nenda tukafanye hiyo research. Ni kawaida. Ni kawaida. Unajua kwa nini Yesu alifika mahali akawauliza wanafunzi wake, watu wananizungumza mimi ni nani? Usipowauliza watu juu ya maisha yako, wakazungumza juu ya maisha yako, na ukawa unaheshimu kile ambacho unachokisikia kutoka kwa watu na kukifanyia uchanganuzi, uwe na uhakika ya kwamba usipofanya tathmini kulingana na kile unachokipokea, kuna mahali ambapo huwezi kuona matokeo. Kuna aina ya watoto tulionao hapa, mtanisikiliza vizuri wazazi mlioko hapa na mnaonifuatilia, wanaweza wakateua wazazi wao huko duniani. Kuna mtu anaweza akampenda mama mwingine tofauti na mama aliyemzaa. Kuna mtu anaweza akampenda baba mwingine tofauti na baba aliyemzaa.
Si kwamba amemkataa kwani baba yake, hana cha kujifunza kutoka kwa baba yake. Na Mungu anachohitaji katika maisha yetu ya kila siku, kila tunapotoka hatua nyingine, watu wajifunze waseme, hakika nataka kuwa kama mtu fulani, nataka kuwa kama baba yangu, nataka kuwa kama mama yangu, upole kama mama yangu, hekima kama mama yangu. Sasa unakuta ya kwamba mwaka jana ulikuwa ni mtu wa kuropoka ropoka, na mwaka huu unaendelea kuropoka ropoka. Sasa unaweza ukafika mahali kuna aina ya maisha ulionayo umeshajichagulia, ukajua ya kuwa ni maisha sahihi kwako, lakini sio maisha ambayo yanaweza kukupa matokeo ya vitu fulani kwenye maisha kwako. Unatafuta heshima mahali ambapo hujaiandaa heshima kupatikana. Hauwezi kuheshimiwa wewe kama haujaanza kujiheshimu. I'm very sorry kitu ninachowaambia. Hauwezi kupokea heshima. Okay. Biblia inazungumza juu ya habari ya mtizamo. Kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7a, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake, awazavyo mtu nafsini mwake, afikirivyo mtu nafsini mwake, ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Okay. Kama kuna aina ya maisha fulani unataka kuwa nayo, ni lazima ufikiri kuyaishi yale maisha hata kama hauna kimtazamo. Kama unahitaji kuwa baraka kwenye vizazi vingi, ni lazima ufikiri kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kila majira yanapobadilika kwenye maisha yetu ya kila siku. Watu hawajaelewa kanuni ya Zaburi ya kwanza mstari wa 3 inasemaje? Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Zaburi ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema hivi: naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Litafanikiwa. Katika kila majira yanayokuja kwenye maisha ya kwako, yanakudai kufanya jambo fulani na yanakudai kuzaa kitu fulani. Umewahi kujiuliza kila majira yanapobadilika, yanapokuja kwenye maisha ya kwako, umekuwa unazaa vitu gani? Umekuwa unaona matokeo ya kitu gani? Je, umekubali kuwa kipitishio cha kitu fulani? Kwa hiyo unaweza kuja kujikuta ya kuwa katika maisha yetu ya kila siku tumeendelea kubaki pale chini kwenye mfano wa pembe tatu. Wengi wetu tunafahamu maana ya pembe tatu, eh? Unaona hii alama ilivyokaa. Chini ni papana kuliko. Na kwenye maisha yetu ya kila siku si watu wote wanaofika juu pale kwenye ile pembe tatu. Ni wachache. Si kwamba Mungu amekuwa baguzi, ni aina ya watu wetu, tuna watu wengi tulivyoamua sisi kuwa. Kwa hiyo kuna aina ya marafiki ambao haujifunzi lolote kwao, hawajawa darasa lolote kwako, na wewe vile vile haujawa darasa lolote kwako. Sikiliza Yesu alichokuwa anasema, kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, wataangukia wapi? Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha ya kwetu tutazidi kuona hasara, tutazidi kuona kurudi nyuma, tutazidi kuona kutokufanikiwa, tutazidi kuona kutokusogea kiwango fulani kwenda kiwango kingine, kwa sababu ya aina ya maisha ambayo tulioamua kuwa nayo. Bwana asifiwe. Watu wanakusifia, wanakwambia usimuone yule baba ana hasira sana yule. Na ukikaa mahali ukisikaa unaona, hey, mimi na hasira, mimi na hasira, hasira yangu. Kila mwaka unasifiwa kwa vitu vya kijinga jinga, lakini hauko tayari je kusifiwa na vitu ambavyo ni vya kimaendeleo? Okay, Wazungu kuna mahali ambapo wamefika ambapo tunatakiwa tujifunze kutoka kwao. Kila yeyote yule mzazi anayeelekea umri wa kuzeeka ana kitu cha kurithisha kwa mtoto wake, na utaratibu ambao walionao. Lakini Mwafrika wewe huwa unarithisha nini kwa mtoto wako? Tunarithisha nini? Mtu mmoja akasema uchawi. Hatuna tunachoweza kurithisha, wachache sana. Kwa maana hiyo hatuwezi kuwa na vizazi ambavyo vina mabadiliko makubwa, vizazi ambavyo vinapiga hatua, kama sisi wenyewe hatujaamua kuwa chumvi, hatujaamua kuwa sababu, hatujaamua kuwa msingi wa kuweza kuruhusu mambo makubwa yaweze kujengeka. Umewahi kufikiria kuwa msingi ni wa nyumba ya kawaida, alafu vijana wanakuja wanataka kujenga ghorofa? Tawaporomokea tu. Msingi ni wewe. Msingi ni wewe unayenisikiliza. Kwa hiyo kuna mahali ambapo ni lazima ujue ya kuwa maandiko yanavyosema kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3 ya kuwa misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Geuza msingi wako uwe ni msingi thabiti, thabiti utakaoruhusu mambo makubwa yaweze kujengeka kwenye maisha ya wengi. Jaribu kufikiri kuwa wewe ni sababu ya furaha ya vizazi vingi vitakavyokuja, kwa sababu unahitaji kutoka kiwango fulani kwenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Itakuwa ni mwendo wa shule. Kwa hiyo kuna vitu vingi tutakuja kuangalia, lakini kuna habari ya ndoto, tutaangalia baadhi ya ndoto. Watu wamekuwa wanaotaga ndoto mbalimbali, lakini Mungu anawakumbusha, anawaambia bana, kiwango mlichoko au umekwama hapa, hauwezi kutoka kiwango hicho kwenda kiwango kingine. Tutakuja kuomba, tutakuja kuona na kujifunza, lakini vile vile na kuomba na kupata muda wa kuomba. Amen. Ninaomba tuombe. Simama kwa miguu yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ya ajabu mno ambayo Mungu umeiachilia kwa ajili yetu. Asante e Bwana kwa ajili ya watoto wako wanaoendelea kufuatilia ibada hii kwa njia ya online. Lakini asante kwa ajili ya watoto wako wanaofuatilia ibada hii walioko mahali hapa Tabata Moravian. Mungu mtakatifu, tunawaweka mikononi mwako. Hakika pamoja na changamoto zitakazojitokeza mwaka 2022, tunakusihi e Bwana kwa neema yako na kile ambacho umeachilia ndani yetu, tutoke viwango tulivyoko kwenda viwango vingine. Maisha ya mwaka jana e Bwana tusiishi mwaka huu. Tutoke utukufu mpaka utukufu sawa sawa na neno lako lilivyosema. E Mungu mtakatifu, mtawala wa vitu vyote, tunaomba ongezeko, tunaomba hatua, tunaomba nafasi, tunaomba heshima, tunaomba cheo, kila jambo lolote lile ambalo lililoko mbele yetu e Bwana. Tunaomba rehema zako na nguvu zako zitusaidie pale ambapo Mungu tulikuwa tumekiuka mapenzi yako na hatujakaa katika njia zako. Tunaomba e Bwana uendelee kuwa pamoja nasi, utusaidie Jehova, uturehemu e Bwana, utupe neema yako siku zote za maisha yetu. Baba, ninawaleta watoto wako katika mataifa mbalimbali, ninawaleta watoto wako katika mahali hapa e Bwana. Ninaomba nenda kashughulike na maisha yao, nenda kashughulike na viwango vyao muda huu na wiki hii e Bwana, useme nao wazi wazi kwa neno lako, useme nao wazi wazi kwa neema yako Bwana. Fungua mioyo yao waweze kuelewa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia hiyo neema yako ithibitike ndani yao, ithibitike ndani yao, ithibitike ndani yao, ithibitike ndani yao, ithibitike ndani yao. Tunaenda kinyume kabisa na roho zozote za giza, kila aina yoyote ile ya uvunjifu wa amani katika mioyo yetu e Bwana Mungu, tunaiondoa hiyo roho, kila aina yoyote ya roho ya hofu, Inayotambaa katika maisha yetu tumeiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaomba neema yako na baraka zako e Bwana katika mwanzo huu wa wiki e Bwana. Shughulika na viwango vya maisha yetu, shughulika na afya zetu e Bwana, shughulika na hali zetu za kiroho, shughulika na hali zetu za kiuchumi. Gusa e Bwana, tuko tayari kusikia tena siku ya kesho. Baba, tunaiweka mikononi mwako madhabahu hii e Bwana. Tunaombea washirika wote e Bwana, unaombea e Bwana neema yako iwatembelee huko waliko, kila mmoja kaone umuhimu wa kuendelea kufuatilia ibada hizi. Baba, endelee kufuatilia neema hii inayojifunua kwa ajili yetu katika majira haya ya mwanzo wa mwaka, katika lango hili e Bwana la mwaka huu 2022. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba mkono wako na nguvu zako ziendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa sababu fadhili zako ni za milele. Sante Bwana kwa sababu wewe unaishi na kutawala. Sante Bwana kwa sababu wewe ni mtawala mkuu katika maisha yetu. Tunaamini ya kuwa hata sasa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Amen. Niombe, nasikia ndani yangu kuomba na mtu ambaye anayeumwa. Mtu ambaye anayeumwa. Nimesikia tu mzigo wakati namalizia kuomba. Unawezekana ukaja ukasikiliza ibada hii ikiwa recorded, lakini inawezekana pia ukawa unasikiliza ibada hii ukiwa live. Shika mahali panapokuuma. Amini juu ya uponyaji wa Mungu. Amini juu ya uponyaji wa Mungu unaopita, na Mungu wa mbinguni anakwenda kuyagusa maisha yako na kufunguliwa. Baba Mungu, ninaomba nguvu yako ya uponyaji ipite ndani yao. Wasaidie na kuwawezesha e Bwana kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nimenyamazisha hizo sauti za mauti katika masikio yao. Nimenyamazisha hizo sauti za kukata tamaa ndani yao. Baba, huo ugonjwa ukatoweke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu Kristo ikapite ndani yao na kuwafungua na kuwaweka huru. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba ninakushukuru. Amen. Amen. Nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya kuja kuombea matoleo na sadaka, lakini vile vile na kwa ajili ya kupokea baraka kutoka kwake. Karibu sana mchungaji.
Shangilie Bwana Yesu tena kwa makofi mengi mengi. Amen. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Lakini kabla ya maombi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wapenzi watazamaji wa kipindi hiki ambao tumekuwa nao tangu tulivyoanza ratiba ya asubuhi ya leo pamoja na mwalimu wetu Mlawi, na hatimaye tumefika mwisho wa ratiba hii. Lakini na tunaomba kuwashirikisha sasa kwamba tunakwenda kushiriki baraka hizi kwa njia ya sadaka, na wao kama wangetamani kushiriki baraka hizi wanaweza wakatuma sadaka zao kupitia akaunti namba zinazopita chini ya skrini. Mahali hapo kuna Mpesa na akaunti namba ya NMB. Mnakaribishwa kushiriki pamoja nasi sadaka zenu kama ishara ya kumshukuru Mungu kwa huduma ambazo Mungu anawabariki. Tuombe. Bwana Yesu, tunasogea mbele zako e Bwana. Asante kwa kuwa Mungu wewe hufurahii mwanadamu kufa katika dhambi zake, wala hufurahii mwanadamu akaridhika katika kiwango cha maisha anayoishi, bali Mungu umeendelea kuachilia mafundisho na mafunuo ya kila namna kwa kila wakati, ili kumkumbusha mwanadamu ili kurudi katika msingi wa kweli ambao Mungu unakusudia mwanadamu huyu awe nao, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya fundisho ambalo Mungu tumelipokea siku ya leo. Ninaamini Mwokozi ya kwamba halijatoka bure, bali kuna mahali Baba limekwenda kutengeneza. Baba, kuna mtu, kuna mahali ameenda kuinuliwa, ameenda kuvushwa. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ufunuo huu, kwa ajili ya neema ambayo Mungu umeiachilia kwetu siku ya leo. Asante kwa ajili ya kinywa cha mtumishi wako ambacho Mungu umekwenda kukitumia Baba, tumepokea kwa moyo wa shukrani ujumbe huu, na Mungu tunakuomba tujalie sasa hiyo neema ya kutembea katika hii hali, ili tuendelee kupandisha viwango vya utumishi, kupandisha hali ya maombi, ili tuweze kupokea aina ya matokeo ambayo Mungu tunayatarajia katika maisha haya, kwa sababu tunatarajia vingi, lakini Mungu hatuwezi kuvifikia kwa sababu ya viwango au ya aina ya maombi tulio nayo leo, au ya aina ya kiwango cha kiroho tulicho nacho leo, kwa sababu kiwango cha maombi tulicho nacho Baba ndicho kinachokadiria kiwango cha aina ya matokeo tuweze kuyapokea katika maisha haya. Mungu tunakuomba asante kwa ajili ya mafundisho haya. Tujalie sasa hiyo neema na kasi ya maombi ili tupandishe viwango vya maombi ndani yetu na hali ya kupenda Kristo Yesu, ili tuweze kupokea matokeo mazuri katika maisha yetu. E Bwana, katika jina la Yesu, pokea sadaka za watoto wako hawa ambazo Mungu anakwenda kukutolea asubuhi ya leo. Mungu naomba ukazipokee, ukazitakabari, na Mungu kabariki vyanzo vya mapato, kabariki mashamba yao, kabariki biashara zao, kabariki ofisi zao, kabariki e Bwana miradi mbalimbali walionayo katika jina la Yesu Kristo. Zuia roho za uharibifu juu yao, zuia roho za maradhi na magonjwa, zuia roho za wadudu na wanyama waharibifu. E Mungu, asishambulie miradi yao katika jina la Yesu Kristo. Bali Mungu, mkono wako wenye nguvu na uende pamoja na maisha ya watu wako hawa tangu sasa Mungu na hata milele. Na zaidi ya yote e Mungu, tunabariki siku ya leo pamoja na ratiba zake zote ambazo Mungu watoto wako wanakwenda kuzifanya siku ya leo. Kila mmoja wetu e Bwana, tembeapo, atumikapo, atumike chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, na uweze na nguvu zako Bwana na zikadhihirike juu ya maisha ya watu wako e Bwana. Na Mungu ukaiona matokeo ambayo Mungu anakwenda kuyafanya kwa siku ya leo, na wayasimulia matendo makuu ambayo Mungu anayafanyia siku ya leo kwa jina la Yesu. Baba, pokea sifa hizo, shukrani hizi ambazo Mungu tunakurudishia asubuhi ya leo kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusimame tuachilie baraka hizi. Bwana akubarikie na ukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na ukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na ukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Basi karibu kwa ajili ya sadaka, wakati tukimwimbia Mungu na hiyo tenzi namba 5 tena. Namba 5.